Alright, sasa Juma Jux bana yuko zake Dar es Salaam na mpenzi wake huyo. Pa mimi nikasema so case bana, watu wengi wametamani sana kujua hata akaunti ya huyu mwanadada ni iko wapi. Mimi nikaona okay, ngoja niwaleteni na tujaribu kupitia pitia kwenye ukurasa wake wa Instagram tuweze kumfahamu zaidi. Okay, so picha linaanza Juma Jux na mpenzi wake walipofika hapa Dar es Salaam Airport, walipokelewa na ngoma kama mnavyoweza kuona, shangwe ilikuwa ni kubwa kwelikweli. Mwanadada ana feel ule usuperstar wa Jux ni hatari, lakini swali la kujiuliza, huyu dada kwao yeye ni famous? Na kama ni famous, je, ni superstar ama anafanya kitu gani huko? Lakini mitandao kama unavyoelewa bwana, peji za udaku tayari zimeshaanza kufukua makaburi, wenyewe wanaita hivyo, na wameposti picha ya huyu mwanadada akiwa na jamaa fulani vyako hapo pembeni, na wakidai kwamba huyo jamaa ndo aliyeporwa na Juma Jux, lakini ukweli ni uko tofauti kabisa. Anakwambia vitu ni different kabisa kwa ground. Tumsikize kidogo hapa na yeye atazungumza mwanadada wa Kinigeria huyo.
Poa, it was good. Poa sana.
Ilikuwaje?
We don't know.
We don't know.
I'm just here. I'm just here.
Okay. Sawa, a part of Priscilla, turudi kwako kwa sababu najua utakuwa na mengi ya
Yes.
Bwana, hii
kutuambia.
Why not?
Yes, but now, because you know, it was like,
Nashukuru sana sana sana, upendo wao ni mkubwa sana kwa kweli.
Kidogo tumkaribishe jamani, hatuona tunamtenga.
Priscilla,
Hi Prince.
yes.
Welcome to Tanzania.
Hi. Asante.
This is your first time here?
Second time.
Second time.
Yes.
Oh, the first time you were here, but you didn't even tell us.
Yes.
Like, I'm here.
Yes. Yes. But now, because you know, it was like impromptu, but I was here.
Why not? Yeah.
But now I'm here again.
How do you feel to come back?
I feel so excited with the welcome. I'm so overwhelmed. I'm so happy to be here. Yes.
So you will be here in which period of time? Like how?
Maybe. How long am I going to be here for?
We don't know.
We don't know. We're just here.
Mtoto akikaa jikoni bwana, mtoto akikaa jikoni hivyo tunampanga.
Haya yote yanaendelea kutokea katika kufuatia ile birthday ya Jux iliyoanzia huko Nigeria na sasa hivi inaendelea hapa Dar es Salaam. Okay. Na kama unavyojua nilivyokueleza kwamba watu wameanza kuposti posti mapicha ya mwanadada wakisema kwamba huyu mwanadada bwana aliolewa na vitu kaa hizo. Mimi nitakuletea ukweli hapa. So mara nyingi tumemuona akiwa under makeup. Nikasema hebu tuanze kwanza na kutafuta picha zake ama video ambayo anaonekana bila makeup, na hivi ndivyo ambavyo tunamuona. Ni mrembo kwa kweli, bado binti mbichi kabisa. So mpaka sasa hivi hatujajua bado ana umri gani. Ni uvivu tu wa kwenda kuangalia biography kule, lakini huenda pia tungeweza kufahamu ana umri gani. So kwenye swala la urembo hatuna wasiwasi naye. Jux waga achaguagi vitu vibovu, lakini kingine Jux waga achukuagi watu wasokuwa na mawe. Kwa ufupi ni kwamba huyu dada ana mawe inavyoonekana, ana hela. So tunaendelea pia kufanya uchunguzi juu yake. Kama unavyojua sisi kazi yetu ni kukuripotia tu habari ambazo tayari ziko kamili ili uweze kuwafahamu ma celebrity wako, lakini pia uweze kujua vitu gani vinavyoendelea ku happen hapa mjini. So kutokana na profile page yake, of course unajua kwamba watu wengi kwenye Instagram waga wanadanganya, lakini kwa huyu mwanadada tumeangalia na kujithibitishia kwamba ni mwanadada ambaye ametembea nchi nyingi mno. Yaani sitaki kuongea maneno mengi sana, mimi nataka nikupeleke kwenye ukurasa wake wa Instagram ili na wewe mwenyewe uweze kuwa shuhuda wa lifestyle ambayo anaishi huyu dada, na ili kuweza ku afford hiyo lifestyle basi ni lazima uwe na mawe. So kama tunavyoelewa Jux mara nyingi waga achukuagi tu mwanamke ili mradi, waga anachukua mwanamke mwenye mawe. Huu ndio ukurasa wa huyu mwanadada na biography yake hapo juu kwenye Instagram ameandika tu yeye ni public figure na ametag hapo akaunti zake za biashara, lakini pia ukurasa wake una followers zaidi ya milioni 2. Nikasema wacha kwanza tupitie kurasa zake za biashara. Tunaona kuna huu hapa ambapo anajihusisha na uuzaji wa nguo pamoja na pochi na vitu vingine kama hivyo, kama unavyoweza kuona hapo. So ni mwanadada mwanamitindo, lakini pia anauza hizo accessories na nguo za kike. Hiyo ni biashara yake ya kwanza, lakini pia ana biashara yake nyingine inaitwa Prissy Closet. Huku nako kuna vigauni vya aina nyingine nako anaviuza. We na ni shida kweli kweli. So ni mwanamke mmoja mpambanaji, mwanamke mmoja ambaye anajua sana kuitafuta hela. Hawa ndio inakuwaga ni ngumu sana kunyanyaswa ama kuteswa kwenye mahusiano. So ukiacha biashara hiyo, ana hii hapa nyingine inaitwa Prissy Homes, ambapo hizi nadhani ni ameandika hapa kwamba Premium real estate consultation, sales, land, home furniture, no DMs, contact us. Akaweka Gmail hapo, so huwezi kumpata kwenye DM, lazima umcheki kwenye email. So kama unataka ushauri wa nyumba, kama unataka kingine, hapa ameandika masuala ya mauzo, mauziano ya nyumba pamoja na viwanja, basi unaweza ukamcheki yeye. So hiyo ndio business ambayo anaifanya. And of course hii business watu wanaiendeaga shule kabisa, so msichukulie poa mkasema kazi gani ya udalali hiyo. No, watu wanaenda shule kwa ajili hiyo. So hizo ndio business ambazo nimeamua kwanza nikuoneshe jinsi gani mwanadada amekuwa ni mchakarikaji sana katika swala zima la kutafuta mapene ili tu kuweza kukua free kwenye swala zima la uchumi. Unajua unapokuwa free kwenye uchumi inakurahisishia hata maisha yako. So hizi ni baadhi ya nyumba ama mijengo ambayo ameisimamia ama anaisimamia katika pengine uuzaji ama ununuzi na vitu vingine.
Anytime you say back.
Okay. Turudi sasa katika ukurasa wake wa Instagram ambapo picha ya mwisho ameposti akiwa Lagos nchini Nigeria akiwa na mpenzi wake sasa Tanzanian boy, African boy Juma Jux. Na kama unavyoona bwana, mwanadada ni anaonekana tu. Unajua kuna sura zinaonekana tu, unajua kabisa huyu mtu ni ana pesa. Sura tu inakuonesha, ama ngozi ama ile nuru ambayo mtu anakuwa nayo unagundua kwamba huyu hela anayo wala haigizi. Lakini kuna mwingine akikwambia ana hela, kiukweli unaweza ukahisi anaigiza, pengine hata anaweza kuwa nayo lakini ukahisi anaigiza. Sasa huu ndio muonekano wa dada yetu, wifi yetu Priscilla, na ndio wifi yetu tena, tutafanyaje? Turudi katika swala zima la yule mwanakaka ambaye wengi wanadhani ndio mume wake, alioana naye, walifunga ndoa. Huyu hapa mchizi yupo katika page ya Priscilla, na kama unavyoona lipshen imekolea pale kati. Mimi sitaki kuongea sana bana, I don't know. Mtoto wa kiume huyu jamani. Bwana. So huyu jamani famous yuko Nigeria, na hapa alikuwa amewishiwa happy birthday. And then tujaribu kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram, naye ana followers wengi 2.6 million. Biography yake inasema ni PhD student filmmaker, ni mwanafilamu huyo. Na nitakwambia pia kwa nini umemuona katika page ya Priscilla.
I know you already know what I'm about to say, but it's not that I want to keep you guys in suspense or anything, but please, the file got corrupted twice. And
Yes, huyo ndo jamaa ambaye watu walidhani inawezekana akawa ndio aliwahi kuwa mume wa huyo girlfriend wa Jux, lakini nitakuthibitishia kwa nini tunakataa sisi tunasema kwamba hapana bwana huyu jamaa. Ila wewe jamaa, kwani unapaka lip shine bro? Why? What is this? Disgusting. Okay, turudi sasa kwa Priscilla, and then let me tell you why Priscilla amekuwa yuko karibu na picha ambazo umeziona yuko na Shera, alafu yuko na huyu mwanakaka, ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea ama ni kitu gani ambacho kili happen. So ukiangalia hapa, okay, utaona akiwa kazini. Huyu ni mwanafilamu na amesomea, ana PhD ya masuala ya filamu huko. Na kama unavyoona ana skit nyingi sana huku, na huyu ndio Priscilla kama mnavyoona.
But no.
Sasa unaambiwa kitu ambacho kazi nyingi ambazo mnaona ama picha nyingi ambazo mnaona katika ukurasa wa Priscilla, maana yake ni kwamba kuna kazi ama project ambazo wawili hawa wanazifanya na hakuna mahusiano aina yote ambayo yanaendelea. So wale ambao mmekuwa mkikomaa kusema oh alikuwa na mume, jamani jamani jamani, nadhani Kiingereza nacho Tanzania kinatusumbua, so hata kusoma caption inakuwaga ni shida. So tunachukua picha tunaunganisha na maandishi yetu tunapeleka hewani, which is jamani si poa.
Better. We're going to be asking her questions.
Basi sawa, tukirudi kwa Priscilla hapa utaona kuna mapicha picha ameposti kama hivyo akiwa na huyu mshikaji hapo na hajafuta. Na kubwa kuliko ambalo nitakuthibitishia kwamba hawa wawili si kwamba wako na mahusiano, ni kwamba Jux alipoweza kwenda huko aliweza kukutana na huyo mwamba bwana, na wakapata picha ya pamoja hiyo hapo. Unamuona huyo jamaa na Jux, Juma Jux huyo hapo bana. So mambo ndo hivyo jamani, mambo ni mengi kweli kweli, muda mchache, lakini habari ndo hiyo, na hayo ni machache tu kuhusiana na huyu mke wa Jux. Next time nitakuletea faili zima la huyu mwanadada ili uweze kujua ni nani hasa huko nchini Nigeria. Sawa, tunafahamu kwamba ni mtu maarufu, lakini anafanya nini hasa? Je, ni mwanamitindo tu ama ni umaarufu wake ndo kama kina Posh Queen huku, manake hawajulikani wanaigiza, wanaimba ama wanafanya nini, lakini ni watu maarufu. So tutakuja kufahamu nini kimempatia umaarufu ama nini kinamfanya aendelee kubaki kwenye chat. Sasa katika nchi ambazo ametembelea, kwenye hapo ukiangalia juu utaona kuna Tanzania, kuna Rwanda, kuna Miami huko Marekani, South Africa, kuna bendera nyingine hapa ni ya wapi? Ya China ya wapi jamani? Kuna hiyo bendera, ameweka vibendera vingi vingi nchi tofauti tofauti ametembelea. Kuna bendera hapo ya UAE huko, nadhani ni Qatar hiyo, kuna bendera ya France, bendera ya Marekani, UK na sehemu nyingi nyingi tu ametembelea nchi za Uarabuni huko ametembelea sana yani. Bendera hii nyingine ni ya wapi? Arabi nyie. Bwana. Ndio bendera wapi sasa mniambie hapo kwenye comment. Basi sawa, so hii yote inaonyesha ni kwa namna gani mwanadada ana hela bana za kwenda vacation bana wewe. So kama una hela na una ndoto za kuwa na Jux, basi wewe inabidi ujitafute kwanza, au sio? Mimi sina la ziada guys, nawatakia wakati mwema. Bye bye.